Tunaadhimisha maisha yake. Maisha yake leo yametimia ndani ya maisha ya Kristo kwa sisi tunaoamini. Tunamwaga kwa sababu ameishi nasi safari yetu ya hapa duniani, na tunaomba atutayarishe na sisi makao, kwani tunajua hapa ni safari tu. Kama alivyokuwa anasema Mzee Ruksa, ni hadithi. Naweza nikasema Omari ametuhadithia, ametuachia historia, ametuachia hadithi nzuri. Mkigeuka mtaona wa watu ni wachache, ni wengi mno. Hawakuweza kuja labda kwa sababu sikutangaza, lakini wengi wanampenda. Nilikuwa namwambia mwakilishi wa balozi kwamba Omari amebeba bendera ya Tanzania na ameifanya iheshimike na kujulikana, si kwa sababu alikuwa anaipeperusha kwamba anavaa fulana au anaweka sijui tai. No, Utanzania wake kwa matendo mema. Wengi mnaowaona hapa amesaidia familia zao kuwasindikiza nyakati za magonjwa, za shida, kuwasindikiza mahospitalini, kuwasaidia wazee wao wakati wakiwa wagonjwa na wao wako kazini. Kijana mwaminifu ambaye hata hicho nitawaambia, hata pini ianguke chini hataichukua. Na wote hapa, hata juzi juzi nina mimi sasa nahudumia watu wagonjwa wawili, sio kwa sababu mimi nilipendekeza, bali wao wenyewe walikuwa wamependekeza, walikuwa wanamtafuta, ila yeye alikuwa anamhudumia baba yake na mama yake. Kijana mmoja yuko hapa Pino, walikuwa wamemwomba aende kwenye hiyo familia, akasema jamani, hivi sasa mimi nina kazi na familia nyingine, ila nitawatafutia rafiki mwaminifu. Kaambia no, kama sio wewe hapana. Kaambia no, ni mwaminifu. Kaambia hapana. Kuwaonyesha uaminifu wake jinsi ulivyokuwa na jinsi alivyokuwa anaaminika. Na amependa watu, hicho waulizeni watu lini tumejua kwamba Omari anaumwa? Kwa sababu yeye kila asubuhi mapema kwenye saa 10:30, 10:30, saa 11 alikuwa anatuma message ya buongiorno, good morning. Ilipokuwa ikifika usiku saa 4, saa 4:30, saa 5, na alikuwa anatumia watu zaidi ya 100 na kitu hapa na Tanzania, nafika message ya good night. Na sisi tulikuwa watu walianza kuwa na wasiwasi kwamba anaumwa baada ya kukosa hizo message zake asubuhi na jioni. Hilo ni somo kwetu, kuwajali wengine, kuwa na mapendo kwa wengine. Msihangaike mimi haya mambo ya propaganda za kisiasa, sijui kutengana nini, rasism, vitu vya ovyo. Kama unapenda, hakuna ukuta wote ambao utaanguka mbele ya mapendo. Hakuna ukuta wowote unaoweza ukasimama mbele ya mapendo. Chuki nini, vyote vitaanguka. Alikuwa anakaa pembeni alipokuwa ndio kilikuwa kijiwe chake kwa jamaa anauza mikate hapa. Watu walipokuwa wakipita, amekuona, habari za asubuhi nini, nyumbani wanaendeleaje? Alikuwa anajua labda kuna mgonjwa, anauliza anaendeleaje mume wako, anaendeleaje yule mtu, anaendeleaje huyu, kwa mapendo.
Tuna supermarket pale pembeni, akiona kwamba kuna mtu ana mzigo kama jinsi tulivyokuwa tumezoea kwetu, ameleta kacha yetu hapa, ameiheshimisha kacha ya maisha. Akiona mtu ana mzigo, ni mzee, asubiri nikusaidie, kwa sababu hapa wengine hawana lift, anawasaidia, anapeleka mzigo mpaka, sio kwa sababu alikuwa achukui chochote. Na ndio maana amependwa na alikuwa anaweza kuingia familia yoyote. Hicho kitu naomba tujifunze, naomba hiyo ndio, lakini mimi namuona ni Mtanzania kwa sababu hiyo ndio Tanzania ambayo mimi nilikulia, ndio Tanzania niliyokuwa naifahamu. Labda sio Tanzania ambayo hivi sasa ambayo mnaionaona, ambayo hata mimi na ninyi labda mtaitambua. Hatujawahi kuomba bakshishi. Ni wakati nilipokuwa mdogo tulikuwa tunasaidiana, kila mtu, hakuna alikuwa anaomba bakshishi. Sasa kila kitu kana kwamba inabidi ukinunue na kutoa hongo. That's not our Tanzanian culture. Kwa kweli naomba tudumishe, ndio maana hata kama mmeelewa hili neno la leo, leo tunaadhimisha upendo. Upendo ambao ndugu yetu ametuonyesha, ametuheshimisha na ameifanya ile bendera yetu ambayo haina doa, doa lolote la damu, damu inayomwagika. Kama damu ingekuwepo tone, tone ambalo lingemwagika lingekuwa ni tone la upendo. Tunamshukuru Mungu kwa maisha yake, tunamshukuru Mungu kwa yote aliyoishi pamoja nasi, na amekufa akiwa maskini. Watawaambia viongozi, mimi wamenishirikisha kila kitu, tumeenda kufuatilia hata alipokuwa anaishi, tulikuwepo na